Naam, barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, kipenzi cha runinga yako pendwa, runinga ya Ronny TV, runinga inayokua kwa kasi tena bila kesi na wengi wa wafuasi wasioasi. Ndio maana leo hii ndio siku bora kabisa, tunakujia mbashara kama kawa kama kawaida kutoka ndani ya mgahawa wa Level 7 Lounge, mandhari safi kabisa, mandhari kundu. Ndio maana unaona nabugia kidogo angalau maji ya limao, lakini mambo mazuri kabisa. Baada ya wiki nzito, wiki nzuri, wiki yenye baraka, wiki ya BBI na mambo mengine mengi. Kumbuka tulikuwa naye mgeni wetu Askofu Lofty Matambo ambaye alitutembelea, akafuatia mwanahabari nguli stadi na mzungumzia Salim Swaleh, runinga ya NTV, anakueleza kwamba kwenye kigoda chako yanakuwa ni mambo makubwa zaidi. Ndio baadhi tu ya wale ambao walitupambia ndani ya runinga ya Ronny TV, na ndio maana kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii adimu kukukaribisha, kukualika ndani ya runinga ya Ronny TV nikikuletea mgeni nguli stadi, kijana mpiga picha swafi kabisa, ambaye ukiangalia kazi yake kwenye mitandao ya kijamii bila shaka anapiga picha safi, video zimekwenda skuli. Ukihitaji mziki, ndio baadhi ya mambo tu ambayo anayafanya na kuyatekeleza. Lakini mbona niyaseme haya yote na mwenyewe yuko hapa, namzungumzia nani? Prince Studio, kijana Aizo ndiye ambaye yuko ndani ya runinga ya Ronny TV. Mitandao ya kijamii sema nami @RonnyReagan IG, Ronny Reagan 5 Facebook, Ronny Reagan Facebook page, ama unaita fan page ni Ronny TV, na YouTube ukiendelea kusubscribe na kufinyiriza inakuwa bora zaidi ni Ronny TV. Twitter @RonnyReagan10. Aizo ndio anakalia kiti ndani ya Ronny TV. Kaka.
Sijazoea haya mimi, sijazoea. Nimezoea kuwa pale nyuma ya kamera.
Behind the scene.
Behind the scenes.
Leo
Leo niko kwenye kikao.
unaambiwa hakuna gumu chini ya jua bana. Hakuna lisilowezekana.
Kabisa, kabisa.
Ehe.
Maisha ndio hayo.
Niambie kaka.
Nashukuru kuwa hapa leo.
BBI inakupelekaje?
Hii story ya BBI bado okay, kwa hisia zangu mwenyewe bado kidogo. Hisia zangu liwe.
Litakalo kuwa na liwe.
Na maisha bado yanaendelea.
Ehe.
Kama vijana maisha yanaendelea.
Kama vijana.
Kama vijana.
Na ndio nakuona wewe ni kijana bana. Kwanza wewe hata si kijana, sijui nitakuita kijana wangu ama mtoto wangu.
Yeah, tunashukuru.
Ukitumia kamera hii ya kwanza, eleza watazamaji wako, wapendwa wako wa Ronny TV, wanakufuatilia vipi kwenye mitandao kabla tuanze mdahalo mzima?
Yes. Yes. Kama Prince Isaac kwenye Facebook, then Instagram Prince Isaac 254. Hapo ndio utanipata. Kwenye Twitter bado chenga kidogo.
Chenga kidogo.
Chenga kidogo, chenga kidogo.
Aizo ama Isaac ni nani?
Yes. Yes.
Na mbona si Isaac tu, mnaanza madoido Aizo? Si Isaac kwa Biblia alikuwa tu Isaac, hakuwa Aizo.
Ni ujana. Ujana, ujana. Unajua nikifika mzee niko sure sitaitwa Aizo. Nitakuwa naitwa baba nani ama Isaac, Mr.
Oh, baba nani? Oh.
Isaac.
Isaac.
Yes. So hii ujana acha tuenjoy. Ujana
Ujana ni moshi, ukienda haurudi.
haurudi tena.
Biblia inasema furahia.
Furahia wakati ungali kijana. Lakini kwa uzuri si ufurahie tena.
Nani?
Ukuje karibu mambo.
Namuona kakangu Dan, eh? Dan anasema huyu kijana amezoea kamera, leo sasa ako mbele yake, amezoea kukaa nyuma.
Huyu ni kakangu ambaye anamfuata. Yeah.
Na anakuja chini kwa chini baba kijana Haron Mlati, Multimedia University.
Aha.
Anasema bingwa, hiyo siku ya happy birthday ndo nitakuhoji. Sasa sinafikiria birthday yangu ama yako ndiyo anazungumzia.
Yeyote.
Tabitha Mwai anasema for once. Tabitha Mwai. Unajua Tabitha Mwai? Huyu ni boss wa kampuni moja kubwa zaidi, kampuni ambayo inapatiana services. Ako pale Twiga Foods, Mombasa Road, somewhere hapa sio Kim.
Ehe. Twiga nimeiona.
Unaijua?
Yeah.
Sasa bosi pale anasema for once I have been mentioned kwa media by you.
Ehe. Wow.
Kwa mara ya kwanza.
Wow. Kwa mara
Ya kwanza. Haijaitokea.
haijaitokea.
Ndani ya Aizo akiwa kwenye mpango mzima.
Ndani ya Ronny TV.
Ndani ya Ronny TV.
Ndio sasa.
Tabitha Mwai, enjoy mami. Enjoy. Nakupenda sana jamani. And thank you so much for your support. Alafu Sharon Naivosha anasema mshaanza meeting ama mko kwenye mpango mzima mahojiano?
Wewe utamjibu aje huyu Sharon Naivasha?
Yote tuko yote.
Mamises wa kesho anasema mkimaliza na kujia yangu.
Amekaribishwa ndani ya Ronny TV kabisa.
Amekaribishwa eh? Mpango mzima. Kwa hivyo Isaac, wewe Isaac ni nani?
Yes. Isaac ni kijana barubaru.
Ehe.
Kwanza tuanzie hapo. Kijana ambaye anatoka Trans Nzoia County. Nilizaliwa huko, nikalelewa huko.
Kijiji kinaitwa vipi?
Kibomet.
Ah, wewe ni wa Kibomet.
Kibomet.
Ah.
Yes, Kibomet. Huko ndio tumelelewa.
Kibomet machinjoni pale
Sasa hizo area zote huko yote.
Machinjoni bado kuna chinjwa?
Kipsongo, unajua Kipsongo?
Kipsongo.
Na Manjalala unapajua?
Eh.
Sasa huko ndio tumelelewa.
Ah.
Lakini sasa mimi nimetoka Central, lakini sasa
Mkajipata Kitale.
nikajipata Kitale kwenye Waluya sasa.
Aha.
Sasa mimi ukiniuliza najua lugha gani sitakueleza. Sijui lolote, mimi sijui lugha, najua Kiswahili na Kiingereza.
Ah, we ni Mkenya.
Mimi ni Mkenya halisi.
Ehe. Mtoto wangapi bana kwa familia?
Mkenya halisi. Kijana watano.
Mvulana haswa?
Mvulana watano.
Aha.
Yeah.
Oh.
Yeah, kati ya watoto 9.
Ah, okay. Kwa hivyo ni familia kubwa eh?
Familia sisi tumebarikiwa, tunashukuru.
Kikosi. Ah, mhm.
Yeah, inasemekana ukiwa na uwezo za.
Ah, za.
Hata mimi huwa nasema nikiwa na hiyo uwezo ndazaa.
Mm. Za. Ah.
Mungu anipe hiyo kibali, anipe hiyo nguvu.
Ushampata mchumba? Ama ndio tunaelekea pale?
Hapo tunatafuta. Tunatafuta, lakini tutapata. Ni Mungu anapatiana kabisa.
Ezo umesomea shule ya msingi shule gani? Ya upili? Tueleze safari ya masomo yako.
Sasa mimi shule ya msingi nimesomea shule kadhaa. Nilikuwa nasomea shule inaitwa Bahati Academy. Bahati Academy hapo ndo nilianzia. Nikatoka hapo nikaenda shule inaitwa Soil Conservation. Nikasoma huko mwaka mmoja. Nikatoka hapo sasa nikaingia shule inaitwa Chetoto Primary School. Chetoto Primary School. Hapo sasa ndio nilimalizia sasa. Nikafanya mtihani wangu wa primary education. Hapo ndo sasa nikamalizia. Nikatoka hapo nilikuwa nimeitwa shule ambayo ilikuwa dream yangu ya provincial school, inaitwa St Anthony Boys High School. Ilikuwa my dream school.
Ehe.
Lakini sasa kulingana na hapa na pale hela ikakosekana, ikabidi niende day school which is St Columban's High School. Nikaingia shule inaitwa St Columban's High School. Hapo ndo sasa mchakato wangu wa shule ya sekondari ikaanzia.
Mm. Mhm.
Nikamalizia hapo sasa.
Kunywa maji kidogo.
Acha nikunywe limao.
Kunywa ndimo limao kidogo. Ehe.
Hapo
Baada ya kutoka hapo sasa?
nikatoka hapo. Sasa wakati nilimaliza shule ya upili, immediately nikakuja Nairobi.
Ah, jiji la mawe hili.
Jiji la mawe. Mimi nikakuja Nairobi, nikakuja hustle sasa.
Na mnasema la wajanja. Mm.
Nikingoja kuitwa shule.
Nani alikukaribisha Nairobi?
Mimi nilikuwa na bahati kwa sababu nilikuwa nikifunga shule, wakati nilikuwa shule ya upili, nilikuwa nikifunga shule na kuja Nairobi, so nilikuwa na at least najua Nairobi kidogo hapa na pale na pale.
Ah.
Sasa sikuwa na ugumu sana, but nilipotea mara kadhaa, nilipotea.
Huku babaika sana.
Sasa
Ulishuka Kenco mama ama Afya Center?
Afya Center.
Ah. Na mbona watoto kutana Afya Center?
Nilishuka Afya Center. I think hapo tu ndio stage ya watu wa Western sana sana unapatikania hapo magari za kwenda.
Ehe. Ulikaribishwa?
Na wakati nilikaribishwa, but sasa nilikuwa mjanja kidogo.
Ehe.
Nilipatana na mtu town akaniambia nipe simu. Na anatembea na mimi, tunatembea hivi, ananiambia niko na sindano hapa ya ukimwi, ndakudunga usiponipa.
Ah. Ala.
Pale OTC.
Ukampa?
Sikumpa juu mimi nilitembea naye na nikamwambia hata mimi niko naye already. Nilikuwa tu mjanja nikamwambia ndugu, mimi pia niko naye so itanishtua.
Okay.
Na nikamtoroka hivi na sikumpa.
Kwa hivyo haukucheswa.
Sikucheza, lakini simu nimepoteza mara kadhaa Nairobi town.
Aha. Ah.
Kuna kwanza, kuna ile nilikuwa nimechukua, ya kwanza ilienda, ya pili nilichukuliwa hivi, jamaa amechukua tu hivi, nikamwambia buda nipe simu. Akanipa.
Ah.
Jua alichukua hivi. Nikamwambia nipe, jua alikuwa nipe, akanirudishia.
Nipe.
Hii Nairobi.
Tunaishi na wajanja.
Aya.
Pia lazima kuwa mjanja.
Kuwa mjanja. Kuwa mjanja Nairobi. Bure utaumia. Nairobi shamba la mawe.
Shikilia hapo kwa shamba la mawe.
Yes.
Ah, Izana nimaliza. Mtazamaji, kumbuka tunakujia moja kwa moja kutoka katika mgahawa wa Level 7 Lounge, barabara kuu ya Mombasa Nairobi.
Na hapa ndipo unapata utulivu wa mawazo, chakula cha aina yoyote, asili yote, bila shaka unapata. Anayetupambia makala ya siku ya leo namzungumzia kijana nguli, mpiga picha nguli stadi Aizo. Naam, kwa mara nyingine tena mtazamaji, nikukaribishe kwenye Kiwambo runinga ya Ronny TV. Hashtag ni moja. Kumbuka kutumia hashtag sema na Ronny ndio mpango mzima. Bila hiyo ujumbe wako hauendi hewani, na ndio maana namuona papa hapa. Nachukua jumbe fupi kama anavyonidokezea Mama Tifa, ananiambia kwamba Ronny Reagan, unaona jumbe za watu lakini yangu nashangaa unanipita. Mbona unataka twende kotini kaka? Mama Tifa nikupige shout out ya kwanza, Mama Tifa shout out ya pili, Mama Tifa shout out ya tatu. Alafu namuona Vini wa Kisii anasema Ngulusumu unapiga kazi kazi kazini. Alafu namuona tena pale Vini tena anasema ni aje Ngulusumu. Vini wa Kisii, keep up the good work. Kefa Nengo Bosiri anasema uko na nani leo? Atajua sio?
Atajua.
Akikaa ndani eh? Alafu Mama Tifa anasema sasa limau ya nini? Limau ya nini? Hii ni ya kutoa baridi kidogo sio? Unapata raha. Zigi Mkulima anasema Mwisinga Itumbo, Emuhaya West, Bunyore, tuko ndani. Hey, kaka unapendwa?
Bunyore? Naona.
Mama Tifa chini anasema niko upande wa pili. Oscar Vibaba huyu unampata pale Imara Daima. Huyu akikunyoa kaka, binti wote wanakufuata.
Ai, ndajaribu.
Anakunyoa.
Ndajaribu.
Unajua maana ya kunyoa?
Ndajaribu. Napitia hapo.
Alafu Lugari pia naye yuko pale.
Yes.
Naye pia ni kinyozi mzuri, anakutengeneza hadi unasadiki. Duke Tandali anasema keep up the good work bro. Alafu Mary Nyambu, huyu Mama Tifa anasema guest wako ni Mama Tifa next. Haya, nimalizie wa pili, alafu pia utakuwa unaniangalia upande kwako ni nani wanatazama. Tabitha Mwai. Nimekueleza huyu ni bosi huyu. Tabitha Mwai. Binti ametulia sana. Mashallah, anakutizama.
Ametulia.
Huyu mama utapenda.
Yes.
Upande wako nani wanakutizama?
Upande wangu niko na kijana ambaye rafiki yangu wa karibu sana. Na anaoa hivi karibuni.
Ni Mluya. Mnapenda salamu sana.
Huyu kwanza si Mluya, huyu Mkikuyu, lakini sasa anaitwa Philip Wesley.
Unajua mbona nimesema hivyo? Ni kwa sababu ya Rebecca Soke Kalwenze vile alituchekesha hapa.
Alisema Waluya lazima salamu muhimu, lazima ifike.
Salamu. Kama unataka uhusiano uendelee.
Lakini hata mimi nitatuma shout out huko, lazima nifikishe salamu nyumbani.
Haya, tupe zako.
So, Philip ananiambia lakini kijana uoe, kijana uoe.
Ehe.
Naona ndugu yangu hapa anaitwa Dan.
Ehe.
Dan ananiambia kijana endelea hivyo hivyo.
Ehe.
Endelea hivyo hivyo.
Wanakutilia dua eh?
Endelea hivyo hivyo.
Mhm.
Haya, tunaenda sasa kwa dadangu hapa. Anambia, "Hey, kaka, shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Umetoka mbali.
Ah.
Nashukuru. Nashukuru, nashukuru." Na kuna wengi wametuma ujumbe ambayo tu
Ehe. Nipe wawili wa mwisho alafu tutamalizia wale wengine kule chini.
Haya, kuna ule anaitwa hapa hivi anaitwa Asista.
Ah.
Unamjua?
Ah, muhariri huyu wa video na sauti.
Mhariri wetu. Kabisa. Ananiambia kaka, kama umejipata pale kwenye Ronny TV ukihojiwa, tumekuzoea nyuma ya kamera.
Alright. Ehe. Leo ndio umekalia mbele ya kamera.
Leo mimi ndio niko kwenye hot seat.
Kunywa limau kidogo. Sawa, nzuri. Tunasema sasa umekuja Nairobi, jiji la wajanja, jiji la mawe.
Nimekuja Nairobi.
Kilichokuleta pengine Nairobi?
Nilikuwa na ndoto. Ndoto langu ni kuwa nilikuwa nataka kuwa mwanahabari. Nilikuwa nataka kwenda kuwa mwanahabari, ndio maana nikakuja Nairobi kutafuta shule ambayo naweza enda.
Aha.
Nilikuwa nataka kwenda Kenya Institute of Mass Communication hapa South.
South, hapa South C hapa tu.
Yes.
Ma South P.
So kabisa.
Mnaita B ama C whatever.
Lakini hiyo wakati niliapply shule kulingana kupitia hii njia ya KUCCPS, inaitwa KUCCPS.
Ehe.
Niliapply nikapatiwa course inaitwa AICT. Kule Thika. Nikaona hii siwezi. Siwezi.
Na ukaona huwezi toka Lavington ukienda Thika ni
So siwezi toka Lavington niende Thika, all the way Thika huko ndani. Nikasema nikatulia kwanza.
Lavington ya chini lakini
Nikatulia kwanza, so sikuenda shule, nikaanza hustle Nairobi pale Gikomba.
Aha.
Hoka sasa.
Ala.
Huko najulikana.
Ulikuwa na hoku nini bwana?
Beauty products, vitu ya warembo, vitu not makeup.
Makeup.
Sabuni, mafuta, vitu kama hizo.
Kwa muda gani?
Miaka 2. Fanya hiyo miaka 2.
Miaka 2. Kazi ya kutembea.
Kazi tulikuwa tunatembea, tunafanya, but uzuri mimi nashukuru Mungu kwa sababu pia kazi yenyewe ilikuwa nikiingia asubuhi by saa 8 nishatoka kazi.
So ulikuwa, hebu tuonyeshe, ulikuwa 2 10 2, endelea.
Unajua mimi, acha tu niseme ukweli.
Ehe.
Mimi hata ni Mungu alinisaidia, nilikuwa hoka lakini sikuwa napiga kelele. Si, mimi hata kuna ule alikuwa ananiuliza, unauzaje? Lakini nilikuwa nauza vizuri, sikuwa napiga kelele.
Si inaitwa lugha ya biashara.
Mimi sikuwa napiga kelele. Nilikuwa tu kwanza, acha tuseme tu wamama walikuwa wananipenda. Mimi nikienda tu wananiita kijana kuja kabisa, unauza ngapi?
Kijana barobaro huyo.
Unataka hii na hii. So nimefanya huko Gikomba, nimefanya kabisa, nimefanya kazi ya hoka huko kabisa. Hata kuna wakati nimeshikwa na kanjo. Hawa watu
Awa.
nilikuwa na bad experience, nilishikia pale OTC. Nilikuwa nachukua vitu yangu OTC nikikuja Gikomba. So siku nyingine nimekuja, kulikuwa na hizi karatasi za paper bag.
Wakakuchukua.
Hiyo wakati tulikuwa natumia hizi paper bags ambazo zimepigwa marufuku.
Zilikuwa zimepigwa marufuku.
So sijui nilifanyaje, ikatoka moja ikaanguka. Kumbe kanjo walikuwa around, ilikuwa bad day.
Bad day. Hii ndio mnasema just a bad day.
Nikachukuliwa nikaingizwa kwa gari.
Siku ngapi ndani?
Sikufungwa hiyo siku.
Oh, lakini kupotezewa muda kidogo.
Unajua ukiingia, acha tuseme ukweli, ukiingia hapo ndani ni hela, ukuwe na 500 ndio utoke. Mimi sikuwa na, hakuna kubageni.
Hakuna kubageni?
So hiyo wakati mimi nilikuwa sina hela. Nikapiga simu nikaletewa hela, lakini kwa sababu nilikuwa napiga hesabu like hao watu wanaweza niachilia tu hivyo, nikakuwa sikuwapatia kwanza. Tukaenda tukafikishwa City Hall, but masaa ilikuwa imeisha kupelekwa kotini. But cha ajabu sikuandikiwa ati hoka, niliandikiwa stories zingine ile hata sitaki kutaja.
Huwezi taja hewani. Tubane kidogo.
Tubane, acha tubane. So kufika huko tukapata City Hall ishafungwa. Tukairudishwa kwa gari. Kurudishwa kwa gari ile pesa nilikuwa nayo, nilikuwa na kitu kama 400 na kitu. Nikamwambia mimi niko na 450 shillings. Hawa askari ananiambia sawa, tupatie. Kwenda kuangalia 30 bob ilianguka, niko na 400. Tulisumbuana nao juu ya 30 bob sana, lakini mwisho walituachilia. Tulikuwa na hoka mwingine wa maswiti pale, wakatuachilia wakatuacha huko ndani. Mimi sikuwa najua hata sijui niliachwa wapi. Kama sio hoka mwingine mimi ningepotea, sijui ilipotea wapi.
Lakini 30 bob hujui ilianguka wapi? Ama walichukua ukiwa kwenye gari.
Sijui. So nimejionea maneno.
Ni baadhi ya kazi ambazo umefanya.
Kazi nimefanya. Nimefanya kazi mingi mimi.
Nyingine?
Nimefanya kazi ya, nimekuwa nikiuza furniture pale Nyayo Gate B.
Aha. Aha.
Gate B. Nilikuwa na sasa.
Ukipita pale fedha straight.
Sasa hiyo njia nimeuza kwa furniture sana. Niliuza furniture huko.
Aha.
Nikatoka hapo nikaandikwa pia kwa barber shop na beauty, nilikuwa cashier hapo.
Aha. Aha.
So after hapo ndio sasa nikaingia sasa story ya, nilikuwa napenda production. Sasa kanisa ndio nilikuwa nafanya hizo vitu kanisani tu production.
Kanisa gani?
Ilikuwa inaitwa House of Grace.
Ah. Hapo ndio safari yako sasa ya kupiga picha
House of Grace. Hapo ndio safari yangu ya media ili kabisa, hapo ndio ilianzia. Hapo ndio kabisa, hapo ndio ilianzia.
na kunasa video.
Nikaanzia hapo hivyo.
Mwaka gani huo?
Hiyo ni mwaka wa 2015. 15 hapo nikajiunga na shule inaitwa Jordan College kufanya kusomewa na sasa ilikuwa na branch Nairobi.
Iko Thika. Ah, wako na branch Nairobi.
Ilikuwa lakini so nikaingia hapo nikasoma.
Ilikuwa kwa hiyo.
Nilikuwa nishalearn vitu ya media. So nikifika hapo naona naanza kuambiwa 4 units for 1 year, nikaona hizi zi make sense. PR nini, nikaona hizi zi make sense. Mimi kwangu naona inaniwastia ma time. First and second semester
Ukaondoka.
nikaondoka. Juu niliona yenyewe mwaka mzima mimi nasoma vitu ambaye sijui English for journalists.
Na unataka ku
Pia mimi najua editing, najua photography, najua nini.
Aha.
Kamera naambiwa ndashika huko mwaka wa nini, mwaka wa pili. Nikaona hii
Kwa hivyo hii kazi ya Ronny TV, picha zenye watazamaji wanaziona kwenye mpango mzima YouTube, uhariri, sauti, kila kitu, kazi ya mikono yako.
Yes, yes. I learned it myself. Hakuna shule imenifunza. Acha niseme tu kweli, hakuna shule imenifunza.
Kwa hivyo ni talanta, ni kipaji hiki.
Passion na kipaji niko nayo juu shule mimi sijafunzwa na mtu yeyote. Nakumbuka rafiki yangu mmoja alienda akanionyesha tu this is editing software. From there nika learn from YouTube. I learned everything.
Lakini nakumbuka juzi nilipokuambia uanze kunifunza mambo na editing, ukaniambia itabidi nilipie 250,000.
Kabisa. Mahali nilikuwa nasomea Kujifunza nilikuwa naenda saa 12, by saa 1 nitoke ndio nisipatikane kwa hiyo ofisi.
Ehe. Kwa hivyo hakuna shortcut, lazima nilipie.
Hakuna shortcut. Hakuna shortcut because pia mimi ilinigharimu.
Ni akili unanipatia.
Alafu yes, siwezi kunyang'anya tena once nimekupa. Ukiwa nayo.
Kwa hivyo huyu Mama Tifa ambaye anakutizama leo hii Nyamu,
Yes. Yes.
huyu Tabitha Mwai ambaye anakutizama, huyu Lugari Finest ambaye anakutizama,
Yes. Yes.
akihitaji leo hii kufunzwa kupiga picha na kuhariri, anahitaji kulipia pesa ngapi?
Yes. Hiyo tunaweza ongea kando. Hiyo tunaweza ongea kando, lakini si pembeni.
Pembeni kidogo.
Lakini si pesa mingi sana, lakini ni pesa pia. Ajitayarishe tu.
Ajipange mapema.
Juu hiyo ni skills ambayo ukijifunza sitaikunyang'anya.
Ehe.
Utabaki nayo. Kabisa, ugaramike. Yeah, lazima ugaramike. Nimefunza kadhaa, nimefunza watu kadhaa ambao nashukuru pia mahali wako sawa.
Hivyo hakuna kupita mlango wa nyuma.
Hakuna mlango wa nyuma.
Okay.
Na kitu muhimu ni passion.
Ni passion, eh?
Ukiwa na passion, there's nothing you cannot learn. Passion. Mimi passion nimefanya nifike mahali niko. Passion. Mimi naweza fanya editing, naweza fanya photography, naweza fanya graphic designs, naweza fanya hata presenter naweza fanya.
Nichukue jumbe fupi hapa.
Chukua.
Anasema Haron Mlati, kaka, mimi mwanafunzi chuo kikuu cha Multimedia, niko kwenye safari yangu ya mwisho kujifunza uhariri na naomba aje nije anisaidie kuweka logo. Ulitumia logo ya Ronny TV tukashindwa kuweka kwa vita, tukaiweka kama picha. Mlati.
Hiyo naweza mfunza. Hiyo ina tatizo. Hiyo ni kitu kidogo.
All right. Okay. Austin Mwendo pia naye anasema naomba anifunze kuhariri video na sauti pia. Kidogo inanilemea lakini najifunza funza nikiwatch Ronny TV, kazi ambayo mnafanya najifunza kuhariri. Kwa hivyo nikija kwangu inamaanisha atafanya iwe bora zaidi.
Mwambie anitafute.
Makala Kasaine pia naye mwanafunzi chuo kikuu cha Multimedia anasema nini? Anasema kaka Ronny, mie nakutilia dua sana na haya mahojiano ambayo unayafanya kila siku yanaendelea kutuelimisha, yanatufanya tunakuwa bora zaidi. Ndio maana naona nyota yako iking'aa ajabu. Ninakuona kwenye mahojiano, naona kesho iliyobarikiwa. Usichoke kuelimisha, wape motisha. Ronny TV, ipo siku.
Si, ipo siku, ipo siku kaka.
Ndio hashtag yetu hapa.
Ipo siku kaka, ipo siku.
Ipo siku.
Ipo siku.
Hao ndio watu wanakutizama, watu wanakupenda kaka.
Tunashukuru, tunashukuru.
Hiki kituo
Unajua sisi tumezoea kuwa behind the scenes. Na tunashukuru, na pia hii maisha ni hivyo. Kuna mtu ameumbwa kuwa kwenye kamera, on screen. Na kuna mtu, na sisi tumezoea kuwa behind the scenes.
Chini ya maji.
Na tulalamiki, tuko sawa hapo, ndo tuna feel tuko sawa kabisa.
Lakini Ronny TV inawatambua sana, ikifunga show lazima iwapatie shout out.
Muhimu, tunashukuru.
Lazima ni nzuri, sio?
Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru.
Kwa hivyo kaka, ndio safari yako Nairobi kufikia hapo ulipo hadi kupiga picha, uhariri na nini na nini. Kwa hivyo leo mtu akiwa na kazi, ni mwanamuziki pengine, ni kijana ambaye anaibukia katika sanaa yoyote ile, utamshauri vipi?
Yes.
Utamweleza vipi? Anahitaji kufanya nini? Kazi akuletewe ama aje umfunze uhariri ama akuletee video umuharirie mwanamuziki? Tupe tu.
Hizo vitu zote zina depend na mtu. Kwa mfano kama kufunza, nimekuambia ni passion. Naweza penda kufunza mtu, lakini kama hana hiyo passion, hata mimi sitakuwa na hiyo morale ya kumfunza. Unanielewa?
Mnasema kila kitu ni passion, especially media.
Passion, passion.
Usifanye kwa sababu Isaac anafanya.
Passion, it's passion because sometimes you don't sleep. You don't sleep at all because you are working on something. So it's a passion because kama ingekuwa passion, unaweza jiambia hii kitu acha ikae.
Hey, jumbe zitanimaliza. Anakuja chini kwa chini Askofu Lofty Matamba anasema, msalimu ya kaka mpatie tano yangu bwana. Alifanya kazi nzuri sana.
Nashukuru, nashukuru.
Picha safi zimekwenda skuli, video imehaririwa na uhariri wa aina yake.
Nashukuru, nashukuru.
Alafu namuona chini kwa chini nani upande wa pili, Papa Mlinge rafiki yangu wa karibu sana anasema kazi nzuri. Idewa anasema kaka Ronny nakuona mbali sana, unapiga kazi imekwenda skuli. Tina Michael anasema hapa ndio nyumbani pa mahojiano pevu, nimeanza kujifunza Kiswahili kutoka kwako, inapendeza zaidi. Lista pale JKA, huyu ni I team nguli study huyu. Anafanya kazi nzuri pale JKIA Lista. Anasema Ronny TV Sijui, lakini naona kesho iliyo na mafanikio makuu zaidi.
Tunashukuru na waendelee kutazama Ronny TV. Waendelee kutazama.
Pia Fred JKIA, huyu ni kaka Frederico Mososo, yuko pale JKIA, anasema kaka Ronny, Ronny TV imeanza kama mtoto, ikaanza kutambaa, ndio huyo mtoto ashaamka, ameanza kutembea, naona kesho mnaanza kukimbia.
Kabisa. Maisha ndio hayo. Maisha ndio hayo.
Alafu Naivas Supermarket Regional Manager yuko ndani, Mami Janet Otieno anakutizama. Joyce Ngahu yuko ndani, Damaris Biko kwa Patience Nyange. TM bana, Mate Tongola. Unamjua?
Namtambua, namtambua, namtambua.
Reggae Splash eh?
Kabisa, kabisa.
Alipoteza mamake bana. By the way, Mate Tongola, tunachukua fursa hii kukutakia pole haraka makiwa kwa kumpoteza mamako mpendwa.
Pole tuna.
Tunakutilia dua kila siku, Mwenyezi Mungu akufanikishe na kupatie kila sababu ya kutabasamu wakati huo mgumu wa majonzi na kilio. Kutoka kwetu Ronny TV, Mate Tongola, tunakuomba kwa heshima na taadhima uzipokee pole zetu kutoka mvunguni mwa moyo wetu. Pole sana kaka na makiwa.
Pole. Pole.
Naam kaka, hao ndio baadhi ya watu ambao wanakutizama bana.
Yes. Yes.
Umesema wakuletea kazi na wawe na passion.
Kazi, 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 passion, kazi. Mi nimefanya vitu mingi. Mi hata nimefanya kanisani kwa muda wa mwaka mmoja.
Nakuona sita ma?
Hata kabla ya kwenda CITAM mimi ni volunteer na nimefanya kwa muda wa miaka 5. Volunteer, just a volunteer.
Kazi ya kujitolea.
Kazi ya kujitolea kabisa, kanisa iende mbele.
Tusaidiane tu.
Tunafanya kazi ya Mungu. Miaka ngapi? 5.
Umesema CITAM.
CITAM.
Askofu Anthony Ndiema anasema wiki jana tulijuania naye pale CITAM na sijui, lakini anafanya kazi nzuri sana. Sijui nitamtafuta lini, itabidi nimpe ajira huyu.
Nashukuru. Kaka nangoja simu yako. Nangoja simu yako.
Unamjua Ndiema?
Namjua vizuri sana. Tulipatana naye pale CITAM, alafu tena juzi juzi tulipatana kwa hii Ronny TV.
Kwenye Ronny TV, Sadfa.
Sadfa. Tukapatana tena.
Ndio unaambiwa maisha, ishi vizuri na watu, hujui kesho utapatana nao wapi.
Muhimu sana, muhimu sana. Muhimu sana. Ishi na watu vizuri.
Aha.
Juu kesho hujui utapatana na mtu wapi.
Itakuwa vipi? Aha.
Yeah.
Kwa hivyo Isaac, kufikia hapa ulipo, unajivunia nini mwanzo?
Yes. Mi kitu ya kwanza huwa nashukuru Mungu sana. Juu mimi hata wakati nilikuwa shuleni mimi nilikuwa na ndoto. Lakini after form 4 vitu ilienda hivi hivi tu, mtihani ikatoka, sikupata alama ile nilikuwa natarajia. Lakini ni mahali nimefika nasemanga Mungu ndiye ameniongoza.
Amekuwa mwema kwako.
Amekuwa mwema. Juu vitu ile mimi nafanya sasa hii sijaenda shule.
Lakini unachapa kazi.
Na niko sawa. Zinanilisha. That's why niko Nairobi, sijarudi ushago.
Zinakulisha vizuri na mkeo na watoto.
Zinanilisha, nashukuru. Hapo ndio tunatafuta, tunasema tunatafuta. Na kutafuta si rahisi. Kutafuta si rahisi.
Haujapata bado, hujajaliwa.
Sijajaliwa.
Kwa nini bana?
But bado natafuta. Natafuta. Unajua unaweza, wasichana ni wengi lakini
Walikufanyia nini wewe?
experience tu na ni life. Huwa nasema ni life, it's life.
Oh, walikula fare?
Kaa fair, wengi wamekula fair. Acha tukubali. Na hata si fair peke yake. Unajua lakini tunashukuru, tutapata tu, tutapata. Ni Mungu anapatiana. Matumaini yetu iko kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Juu sasa life ni hivyo. Kwanza hii generation yetu kupata bibi shida.
Fare lazima iliwe.
Si fair peke yake. Hizi utapelekana date. Hata siwezi kumbuka nimepelekana ngapi, lakini zinagonga mwamba. Zinagonga mwamba. Lakini tunajua Mungu atatu.
Utawashauri aje boy child, utamshauri aje bana?
Boychild. Wamtumainie tu Mungu.
Mungu pekee.
Mungu tu peke yake ndiye anaweza kuokoa. Anaweza kuokoa kwa juu fare zitaliwa. Fare zitaliwa. Fare zitaliwa, lakini kitu muhimu ni kwamba huwa nasema hata zikiliwa unajua nini unataka.
Ladies, mwache kukula fare tafadhali. Kuwa mnakuja na fare yenu, please, mtuhurumie kwa fare. Huyu kijana ameteseka, inamaanisha kwamba angekuwa na familia kitambo, lakini fare ndio balaa imeliwa sana.
Fare imeliwa pia, lakini
Utawaelezaje mabinti?
mimi kitu naweza ambia mabinti, kitu naweza ambia wasichana, usicheke Ronny, juu hii mambo unajua mimi naongelesha kama sister zangu.
Tazama kamera hii ya kwanza.
Nawaambia Don't look at where a man is right now.
Ehe.
Na sijiongelele mimi, sio tunajitetea, sijipigi depe.
Ah. Aone future.
Lakini angalia future.
Kesho yake.
You only need a man with a vision.
Ah. Mwanaume mwenye maono.
Ako na maono. Wacha kuangalia mahali yako sahi.
Ana ndoto.
Hujui kesho yake. Kuna huyu jamaa ameimba wimbo inaitwa Reason With Me, anaitwa Rude Boy.
Mm.
Sikiza huyo wimbo Reason With Me. Hujui kesho yangu. Hujui kesho yangu. Leo unaweza kuwa unaona mimi ni mchochole, lakini kesho hujui yangu. Vision.
ZP Zairax sana kutizama. Hao ni wapenzi wa Ronny TV. Hashtag ni moja tu, ni Sema na Ronny. Tunakujia moja kwa moja kutoka katika mgahawa wa Level 7 Lounge, barabara kuu ya Mombasa Nairobi. Na hapo ukifika unapata kitu kama limao, vyakula vya asili ya Kiafrika, Kizungu na Kihindi. Jamani, hapa ndipo kila kitu kinapatikana. Kakangu, tukiwa tunafika tama ya tamati, pengine tunaingia kwenye mpango mzima quick fire.
Yes. Kabisa. Yes.
Uko tayari?
Kabisa, niko tayari.
Kwenye chakula, wewe ni wa mtura, wewe ni wa samosa ama ni wa boilo?
Yes. Acha mtura.
Ah.
Mtura pale. Juu iko na historia pia. Napenda mtura.
Eh.
Yeah, napenda mtura.
Eh.
Na pia mtura ilifanya nikaachwa pia.
Ah. Mtura ndiye ilifanya nani akakuacha?
Kuna mtu aliniacha juu ya mtura.
Eh. Text message na phone call.
Yes.
Which one do you prefer?
I prefer text message.
Ah.
I prefer if you ukinikosa, ukinipigia mara mbili ni text kama ni emergency.
Dana anasema huyu hata upige mara 7 hawezi akashika.
Tuma message.
Na message pia analenga tu.
Hapana, message wana mimi message na reply.
Oh, uta reply. Ukiipata utarudisha.
Lazima nirudishe.
Mm. Kwa hivyo tucheze kwa text sana sana.
Cheza kwa text. Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwezi ukatoka kwa nyumba bila?
Simu.
Ah.
Muhimu sana. Hii ndio hapa biashara zangu, communication, kila kitu.
Hapa ndio biashara. Ah. Mnasema biashara asubuhi, hesabu jioni.
Kabisa. Kabisa, hii inafanya kila kitu. Kila kitu inafanya.
Mm.
Yes.
Isaac, kufikia hapa leo hii,
Yes. Yes.
ushauri wako kwa huyu kijana ni upi?
Yes.
Kitazama kamera hii ya kwanza,
So, vijana wenzangu, hii life inataka kuwa patient. Na kitu muhimu sana ile naweza kueleza ni kuwa umtumainie Mwenyezi Mungu. Huyo tu peke yake ndiye hawezi kuangusha. Wacha tumtumainie Mwenyezi Mungu na tufanye bidii, tusilale tu, tufanye bidii kabisa.
bila shaka nikichukua jumbe 2-3 za mwisho na pia nawe utanipatia za kwako. Robert Sifuna anasema Kakaroni na kupata live and clear nikiwa Ras Kiamboni, Somalia. Kazi nzuri Regan. ZP Zairax anasema Machakos ndani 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 kabisa.
Kabisa.
Lakini mbona mabindi ndio wametuma jumbe nyingi sana? Haya, bila shaka kufikia hapo ndio tunakunjanya jamvi la Sema na Ronny. Kumbuka kila siku ya wiki inakuwa ni bora zaidi ukifinyereza na kusubscribe kwenye runinga ya Ronny TV. Nimshukuru mpiga picha asista ambaye yuko kwenye mpango mzima pale behind the scene, amefanikisha kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuendea mbashara zaidi. Na ewe mtazamaji ambaye umetenga muda wako nasi kwenye kiwambo hiki, runinga ya Ronny TV, hashtag ikiwa ni Sema na Ronny, anasema heko na shukrani za dhati. Sitawasahau Level 7 Lounge kwa mandhari safi. Naambiwa tukitoka hapa kuna mlo mzuri tu umeandaliwa kwa ajili ya mgeni wangu, angalau pia naye apate raha. Chakula kipi pengine unakipenda?
Kuku.
Kuku kwa sima, chapati au
Sima, sima. Tumetoka Western.
Kufikia hapo sina la ziada. Inshallah tupatane wiki kesho na mgeni wetu wa siku. Usiende mbali, hii ni Runinga Ronny TV.